Kikao kazi cha wadau wa maji jijini Mbeya wakijadili na kutathmini namna ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira ili kulinda na kuyahifadhi maji kwa matumizi ya binadamu. Shirika lisilo la kiserikali la Elimisha Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Mbeya, Mbeya UWSA, limekutana na wadau wa maji na kuweka mpango kazi endelevu juu ya uhifadhi wa mazingira na matumizi bora ya maji kwa faida ya binadamu. Festo Sikagonamo, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Elimisha, na Stella Kundi ambaye ni ofisa uhusiano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Mbeya, wanatoa dira na angalizo kwa mustakabali wa utunzaji wa mazingira ili kuyalinda maji yaendelee kuleta manufaa kwa binadamu.
Tunataka kuona kwamba hivi vyanzo vya maji ambavyo sasa hivi vimeanza kutoweka ni kwa namna gani tunaweza kuvinusuru. Kila mmoja ikumbuke kwamba najua kuwa maji ni muhimu kwake. Na kwa kufanya hivi pia tunajaribu kuchangia kwenye malengo endelevu ya dunia, yale malengo 17. Lengo namba 5 linasisitiza pia kuhusu masuala ya maji. Na maji yanapokosekana wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto sana, na hasa katika awamu hii ambayo tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, tunapoenda kwenye uchumi wa kati wa nchi ya Tanzania. Maji ikiwa yamekosekana, hakuna jambo lolote, hakuna miradi yoyote ambayo inaweza kuendelea. Lakini tunaona umuhimu wa maji katika maeneo ya hospitali, tunaona umuhimu wa maji kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo shule, zikiwemo mahakama, yakiwemo magereza na hata kwenye vituo vya polisi pia, lakini na kwenye shughuli zima za maendeleo. Bila maji hakuna kitu ambacho kinaweza kusonga mbele. Ndio maana tunasisitiza wadau mbalimbali kuwa kwanza waone kwamba maji hakuna mtu wa kuyasemea. Kwa sisi tukiwa binadamu ambao tunanufaika na maji, tuwe kisemeo cha maji, tuwe sauti ya maji ili tuweze kuyanusuru na sisi aweze kutusaidia kwa ajili ya maisha yetu, viumbe na kwa maendeleo ya nchi na taifa kwa ujumla.
Naona kuwa vyanzo vyetu vya maji vimeharibiwa kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hatupati maji maeneo mengi ya hapa mjini ya kutosha na kwa wakati. Tumeanza mgao mjini hapa. Tunachokiomba kwa wananchi, tunaomba wananchi wetu watusaidie kutunza vyanzo vyetu vya maji. Wanyama wale wanaopeleka kwenye vyanzo vyetu vya maji wajitahidi kuwaondoa, na vile vile tumejipanga kutoa elimu kwa wanakijiji wote wale vijiji vyote vile vinavyozunguka vyanzo vyetu vya maji, ili tuweze kuvilinda vyanzo kwa sababu viko kwenye hali mbaya kama tulivyoona.
Tadeus Ndaseyo, ofisa kutoka bonde la Ziwa Rukwa, Ezekiel Nzwamukulu, afisa mazingira wa Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC, anaelezea umuhimu wa mipango na vikao vya mara kwa mara vya wadau, ikiwa ni pamoja na kuweka mkakati wa udhibiti wa shughuli za kibinadamu ambazo si rafiki na uhifadhi wa mazingira.
Labda nielezee umuhimu wa hivi vikao vya wadau. Tunapofanya vikao vya wadau, kwa kweli vina umuhimu mkubwa sana, kwa maana kwamba vinaleta wadau kwa pamoja, wanaweza kupanga katika swala zima la usimamizi wa rasilimali za maji. Ni ukweli usiopingika kwamba hivi vyanzo vya maji zote ziko kwa jamii, na ile jamii yote tunavyoileta kwa pamoja, kwa maana tunavyoangalia sekta mbalimbali, wanasiasa, watumiaji wa maji, wale wanaotumia shughuli zozote zile, tunavyokuja kwa pamoja tunaweza kusema kwamba tunaiweka rasilimali ya maji katika hali nzuri kwenye swala zima la usimamizi, kwa maana kwamba sasa wanaweza wakapanga kwa pamoja na waweza wakazilinda rasilimali za maji kwa pamoja. Na haya madau na haya majukwaa au hivi vikao ni vya muhimu sana, hasa kwa wakati huu ambao rasilimali ya maji iko kwenye hali mbaya ya kupotea.
Swala la kupungua kwa maji linasababishwa pia na mabadiliko ya tabia nchi, lakini linaongezewa, yani linakuwa accelerated na tabia au shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo maji kupungua yanaweza yakaendelea kupungua kwa sababu kwanza population, watu wanaongezeka, lakini pia kuna hiyo issue ya climate change. Sasa tunatakiwa tujikite zaidi kwenye kupambana na shughuli za kibinadamu ambazo zinapunguza maji, lakini pia zinaharibu ubora wa maji, kwa sababu hata kama maji yakiwepo yakawa hayana ubora, hayawezi kutumika kwa matumizi ya binadamu.
Mzee Jailes Manga ni mjumbe wa chifu wa kata Itagano, anaelezea namna ambavyo uhifadhi wa vyanzo vya maji ulivyoenziwa tangu enzi za kale.
Sisi zamani tulikuwa tumetunza enzi zetu misitu, hatukuwa tunalima katika kwenye vyanzo, tulikuwa tuna ng'ombe, tulikuwa tufugi kwenye vyanzo. Tulialinda sana misitu na vyanzo, hata kulima hovyo hovyo hatukuweza kulima. Tuliweza kukataliza wakina mama wakifanya hivyo, wala kutenya kundi karibu na maji.
Na hao wapasua mbao pia tulikataaga kusema jamani, mnapopasua kuni mbao zenu msipasulie pamoja na maganda, sio akaingia kwenye maji, sababu yanaharibia maji. Hata hivyo mambo mengi tu tulikuwa tunawakataza. Na shangaa leo vijana wa leo watu hapa wakataza wanaona tunayofanya ni upuuzi. Lakini ninaomba hivi kusema kama kutakuwa na uwezekano wafanye kama tulivyokuwa tunafanya sisi, tutapata maji mengi ya kutosheleza. Ndio maana utakuta maji yamepungua kwa ajili ya kutokuwa bila kutii vyanzo vya maji.
Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.